بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حمدا كثيرا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم رب جبرائيل وإسرافيل وميكائيل فاطر السماوات والأرض عالم الغيب والشهادة أنت تحكم بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون، اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وآله وصحبه، أما بعد. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia na kumsalimu kipenzi cha umma mtukufu wa daraja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuna kawaida ya kusoma kitabu cha bayan fadl ilmi salaf ala ilmi khalaf katika wakati huu wa maghrib na isha. Lakini linapotokea jambo tuko na kawaida pia ya kulizungumza, ikiwezekana kusimamisha darasa ya kitabu hicho. Katika masiku ya nyuma, wiki moja kabla au mbili, tulikuwa na nasaha tukizitoa kwa Waislamu bil khusus salafiyin zinazotaallaq, zinazofungamana na masala ya taswir za fotografi na video kwa ujumla wake. Alhamdulillah taala, tumefanya majalisi 4 ambazo zilipatikana sauti 10. Na lengo na madhumuni na dhamira ilikuwa ni nasaha kwa Waislamu wa bil khusus salafiyin juu ya masala haya ya taswir. Leo tunakaa kikao hiki cha kwanza kwa mara nyingine, tukikiita kikao hiki sauti zenye mashambulizi dhidi ya ujinga na ubishi wenye kupotosha ukweli na hoja za msingi kuhusu masala haya ya photography. Na anwani hii ni baada ya kupatikanwa baadhi ya vijana waliozungumza kama kujibu zile nasaha zetu na kuzikosoa zile nasaha zetu. Wako vijana kadhaa wameongea, hasa hasa kuna mmoja wakimuita Sheikh Khatabi Hamid, ni kijana mwanafunzi wa pale Markaz Umar Ibn al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu. Na wako wengine wameongea Zanzibar, Pemba huko, wengine wameandika. Ala kulli hal, sasa sisi tunazitoa sauti hizi zenye mashambulizi dhidi ya ujinga tulioona na ubishi tulioona ambao unajaribu kupotosha ukweli na hoja ambazo tumezitaja za msingi kuhusiana na masala haya. Tunamwomba Allah Taala katika majlisi hii na nyinginezo atupe ikhlas na atupe tawfik, isije ikawa tunazungumza kwa ajili ya kuzinusuru nafsi zetu Bali hiyo malengo ni kuinusuru haki na iwe ni nasaha lilmuslimin umuman wa lisalafiyin hususan juu ya masala haya. Lakini kabla ya kuanza mazungumzo, nataka nitaje baadhi ya vipengele na nukta. Maudhui tuliyozungumza ilikuwa inafungamana na masala ya video, uchukuaji wa movie, kamera au video, kwa sababu tunafahamu wengi wao wameingia katika mlengo huo. Lakini sasa hivi tunapozungumza tujue kwamba maudhui yetu itakwenda kugusa masala ya photography kwa ujumla wake, picha za photography kwa ujumla wake, sawa sawa za video za kupiga, sawa sawa ni kwa ajili ya mihadhara, nje na mihadhara, kwa ajili ya ukumbusho, kwa sababu mazungumzo yaliyokuja kutoka kwa vijana hawa, hasa kijana huyu Khatabi Hamid, ni mazungumzo ambayo yanaashiria sasa picha za photography kwa aina zake zote jaiz, nafaa. Kwa huko ni ambako sasa amekwenda kutuingiza, na kwamba picha hizo haziingii katika uharamu. Kwa hiyo picha hizo zafaa kwa sababu ambazo atazitaja yeye mwenyewe. Kwa hiyo si masala ya video tena. Kwa hiyo kama kuna watu wako nyuma yake, kuna watu ambao wako naye wamemwagiza na mfano wake, wajue kwamba wamekuja na jambo la kuhalalisha taswiri sasa za photography kwa aina zake zote. Ukiamua kupiga picha kwa ajili ya ukumbusho, mkiwa kwenye hafla, wamekuja mashehe mwapige picha pale na makamera, kama ilivyofanyika kwa baadhi yao majuzi kati wakati kuna ugeni. Kwa hiyo picha hizo haziingii katika haramu kwa sababu sizo zile ambazo zimekusudiwa katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi zilizotaja uharamu wa taswiri zinakusudia taswir ambayo ni ile almujassam, za kuchonga au za kuchora, nahti zile. Lakini za kupiga hizi za kawaida kwa ala hizi, sawa sawa ni muhadharat, naql muhadharat, sawa sawa ni picha wapiga kwa ajili ya ukumbusho kwa simu au kamera na mfano wake, hizo haziingii katika uharamu. Ndio muhadhara wake na bayanati zake zimeashiria hivyo. Jambo lingine katika muhadhara wake na majalisi zake ametaja kauli ya kusema kwamba na tuhuma za kusema kwamba, lakini tuhumu mimi kwamba nina mafuhumu bovu na msimamo mbovu. Sitasema kwamba maneno haya kila mmoja anaweza kuyasema, kila mmoja anaweza kuongea, fulani huyu ni dhal, fulani huyu ana mafuhumu mbovu, fulani huyu ni munharif, fulani yuko hivi. Kila mmoja anaweza, lakini alibra, kinachozingatiwa na kuangaliwa ni hoja na ushahidi wa kuthibitisha hilo. Jambo lingine ambalo la msingi pia kulifahamu, kwenye sauti zake kuna maneno ya uchochezi na kuna maneno ya vitisho. Kwa kuna maneno ya uchochezi na maneno ya vitisho, hasa hasa kutaka kuwashawishi watu na kuwafundisha watu kwamba Abul Abbas Hassan Waziri Soloka amewakosea adabu maulama, ni mtovu wa nidhamu na maulama, Na ana kauli mbaya dhidi ya ulama wa Kiislamu. Sisi katika majalisi zetu tumezielekeza nasaha kwa Waislamu, maduati, mashekhe wa miji yetu. Tukataja nukuu za baadhi ya ulama, zingine tukizitaja kama ndio nukuu zinazotegemewa katika kuhalalisha hilo. Tukaeleza majawabu ya ulama kuhusu mitizamo hiyo, lakini kumetiwa lugha za uchochezi na lugha za vitisho kwamba Hassan Soloka au maneno machafu ya Hassan Soloka dhidi ya maulama. Mtaona hapa mbele maneno ya kejeli, maneno ya vitisho, maneno ya uchochezi na uchonganishi na ya dhulma, kwamba sisi tunaokosea adabu maulama. Miongoni mwa hao maulama anataja Sheikh Uthaymeen, anataja Sheikh bin Baz alayhi rahmatullahi ta'ala. Sasa haya maneno haya yamekaririwa kwa sauti mbalimbali, hasa majlisi yake ya tatu na ya nne. Majlisi zake zinakuwa ni ndefu, zina maneno mengi, zinahitaji uvumilivu kusikiliza. Lakini biidhnillah taala sisi tutajaribu kuzungumza kadri ya vile ambavyo tutaongea. Sasa katika jambo la msingi ni kwamba natakana pia Waislamu wafahamu kuacha baadhi ya kauli za ulama na misimamo ya ulama, au kuzikosoa baadhi ya kauli za maulama kwa lugha nzuri na adabu nzuri na hoja, hasa hasa maelekezo ya ulama. Kitendo hiki cha kuacha misimamo ya baadhi ya maulama au kauli za baadhi ya ulama, au kuashiria kwamba labda kauli hii kwa maelezo yake itakuwa haina mashiko ndani yake kwa mujibu wa dalili hii na hii na hii, au kwa mujibu wa maneno haya na haya na haya, kama tulivyofanya mathalan katika kuelezea fatwa ya Sheikh Alama Ibn Baz kwa mujibu wa maelezo ya maulama na Lujnatu Daima, wakieleza kwamba haitofaa mathalan kufanya kitu haramu ni wasila katika wasaili za kufikisha na nashri al-Islam, wakikusudia masala ya moving camera, wakikusudia masala ya video na picha, kwamba iwe ni njia katika njia za nashri al-Islam. Tunajaribu kuelezea kwa mujibu walivyoeleza maulama wenyewe na kamati hii ya fatwa ilivyoeleza. Sasa maneno kama haya, Muislamu akiambiwa kwamba fulani amekosoa maneno ya Sheikh Ibn Baz, anaweza akaingia kweli akaona huyu kweli amewakosea maulama na amewapunguzia heshima maulama. Sasa hapa mimi sitaongea maneno yangu, nitanukuu maneno ya Al-Hafidh Ibn Rajab. Haya maneno lengo la kuyanukuu ni mafunzo ambayo yako ndani yake, lakini yako maneno ya Ibn Uthaymeen katika kitabu la ilmu. Kwa sababu ya khashya al-itala, kuhofia kule kurefusha, nitanukuu maneno ya Ibn Rajab peke yake. Ibn Rajab ana kitabu kimoja amekiandika, amekiita Al-Hikam al-Jadira bil-Idhaa min qawli an-nabi sallallahu alayhi wasallam bu'ithtu bis-sayf bayna yaday as-sa'a. Imam al-Hafidh Zainuddin Abi al-Faraj Abdurrahman bin Ahmad bin Rajab al-Hanbali ad-Dimashqi alayhi rahmatullahi ta'ala, katika maulama wakubwa wa zamani wa Kihanabila. Anasema katika ukurasa wa 34 katika kitabu ambacho niko nacho hapa, Nukuu haya alafu nitarudi nyuma. Falwajibu ala kulli man balaghahu amru rasuli sallallahu alayhi wa alihi wa sallama wa arafahu ay yubayyinahu lil umma wa yansaha lahum. Jambo la wajibu juu ya kila ambaye imemfikia yeye amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na akaifahamu, au bainishie umma na unasihi umma. Jambo la wajibu kwa kila ambaye imemfikia kauli ya Mtume sallama na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama na akaifahamu, au bainishie umma na unasihi umma. Wa ya'muru bittiba'i amrihi, tena aamrishe watu kufuata amri yake sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa in khalafa dhalika ra'ya adhimin, ijapokuwa hiyo kauli itakhalifu rai ya mtu mtukufu min al-umma, katika umma. Fa inna amra rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hakika amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ahaqqu an yu'azzama wa yuqtada bihi, hakika ilivyo kwamba ni amri, ilivyo ni kwamba amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio ina haki zaidi itukuzwe na ifuatwe, min ra'i mu'azzamin, kuliko rai ya anayetukuzwa na kuheshimiwa. Qad khalafa amrahu fi ba'd al-ashya'i khata'an, ambayo imekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya vitu kimakosa. Wa min huna radda as-sahabatu wa man ba'dahum min al-ulama'i ala kulli man khalafa sunnata sahihati. Na kwa msingi huu ndio ukawaona masahaba radda as-sahabatu wa man ba'dahum, wamewarudi masahaba na waliokuja baada yao katika maulama, wakimrudi kila aliyekhalifu sunna sahihi. Kwa msingi huu ndio ukawaona masahaba na waliokuja baada yao wamewarudi baadhi yao katika mambo na vitu ambavyo vimekhalifu sunna sahihi ndani yake. Warubama aghladhu fi raddi la bughdhan lahu, wakati mwingine huenda wakawa wakali katika raddi, katika kurejesha ile maneno, si chuki kwa huyo anemsemea, si chuki kwa huyo anemkosoa, bal huwa mahbubun indahum, bali anapendeza kwao, ni kipenzi chao. Muadhamun fi nufusihim, anaheshimiwa katika nafsi zao. Lakini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahabbu ilayhim, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anapendeza zaidi kwa wao. Wa amruhu fawqa amri kulli makhluqin, na wao wanaamini kwamba amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam iko juu ya kila amri ya kiumbe chochote kile. Kisha akasema fa idha ta'arada amru rasuli sallallahu alaihi wasallam wa amru ghairihi, sasa pale inapotokea kuna makinzano kati ya amri ya Mtume sallama na amri ya mwingine, fa amru rasuli sallallahu alaihi wasallam aula an yuqaddama wa yuttaba, basi amri ya Mtume ndio aula zaidi ikadimishwe na ifuatwe. Kisha akasema wala yamna'u min dhalika ta'dhimu man khalafa amrahu wa in kana maghfuran lahu, na wala hilo lisimzuie ile kumheshimu yule ambaye maneno yake yamekhalifu amri ya Mtume. Hilo lisizuiliwe na ile heshima ya kumheshimu fulani, ima ni shekhe wako au ni mwanachuoni fulani au ni alim fulani. Hilo la kueleza kwamba maneno haya hayatakuwa ya sawa kwa sababu ya hadithi hii, hilo lisimzuie mtu kubainisha sunna ya Mtume sallama, ijapokuwa huyo amesamehewa. Bal dhalika almukhalif almaghfur, bali huyo aliyekhalifu ambaye tunaamini kwamba ana fadhila na amesamehewa, la yakrahu ayukhalifa amruhu, Idha dhahara amru rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba yeye hatochukia ikakhalifiwa, ayukhalafa amruhu, ikakhalifiwa amri yake pale inapodhihiri kwamba amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam bikhilafihi, yani ilivyo ni kwamba huyo ambaye si tutakhalifu kauli yake, ambaye amesamehewa na ana fadhila, yeye mwenyewe hachukii ikakhalifiwa amri yake, yani watu wakapingana na amri na kauli yake, kwa sababu imebainika kwamba amri yake na kauli yake imetofautiana na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bal yarda bi mukhalafati amrihi wa mutaba'ati amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bali ataridhika bimukhalafati amrihi wa mutaba'ati amri rasulillah, bali ataridhika kule watu kuikhalifu amri yake, atafurahi na ataridhika kitendo cha watu kukhalifu amri yake na kuifuata amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Idha dhahara amru bikhilafihi, pale itakapodhihiri amri yake iko kinyume, kama ausa Shafi'i, kama alivyotoa wasia Shafi'i, idha sahha alhadith fi khilafi qawlihi ay yuttaba alhadith wa yutraku qawluhu. Shafi'i ametoa wasia akisema itakaposihi na kuthibiti hadithi, ima kwa mtu au amebainishiwa kuna hadithi hii na hadithi ni sahihi kinyume na kauli yake, basi ifuatwe hadithi iachwe kauli yake. Hapa mbele kwenye ukurasa wa 36 akasema fahahuna amran, hapo kuna mambo mawili. Ahaduhuma, mojawapo, anna man khalafa amra rasuli sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwamba hakika atakayekhalifu amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam fi shay'in khata ma ijtihadihi, katika kitu chochote kile kimakosa, pamoja na ijtihada yake, fi taatihi wa mutabaatihi wa mutabaatihi awamirihi, pamoja na kwamba anajitahidi kumtii Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumfuata Mtume sallallahu na amri zake. Ikitokea sasa mtu amekhalifu sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa innahu maghfuru lahu, huyo mujtahid yeye anasamehewa, la yanqusu darajatahu bidhalik, hilo halitopunguza daraja yake. Wathani, jambo la pili, annahu la yamna'u ta'dhimuhu wa mahabbatuhu min tabyini mukhalafati qawlihi li amri rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwamba haitozuia kule kumheshimu mwanachuoni, kumheshimu na kumtukuza alim na aliyesema na mapenzi ya kumpenda yeye, isizuie kubainisha mukhalafa wake wa kauli na amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yani ikiwa shekhe wako unamheshimu, unampenda, ikiwa kuna alimu unamheshimu, unampenda, unamtukuza, tena katika rumuzi maulama wakubwa wa sunna, itakapobainika kwamba kauli yake na amri yake na fatwa yake imetofautiana na dalili, hiyo heshima, hiyo taadhim na hayo mahaba yasizuie kumzuia mtu kubainisha kwamba kauli ya Mtume salama iko hivi. Wa nasihatu umma bitabyin amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, lakini pia isimzuie kutoa nasaha kwa umma kwa kubainishia umma amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam lahum. Wa nafsu dhalika ar-rajulu al-mahbub al-mu'azzam, na mfano wa hilo anapokuwa ni mtu anayependeza anayeheshimiwa, law alima anna qawlahu mukhalifun li amri rasul, atagundua kwamba kauli yake imepingana na amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la ahabba ma yubayyinu lil ummati dhalik, angependa apatikane mtu atakayebainisha kwa umma jambo hilo. Wayurshiduhu ila amri rasuli sallallahu alaihi wasallam, tena apatikane mtu atawaelekeza watu kwenye maamrisho ya Mtume. Wayarudduhum an qawlihi fi nafsihi, awarudishe kwenye maelekezo sahihi. Wa hadhihi nuktatu takhfa ala kathiri min aljuhal, haya ndio maneno ya msingi sasa tuzingatie. Na hii nukta hii Nukta hii ya msingi na faida hii imefichikana kwa wengi minaljuhal, kwa wengi katika wajinga, bisababi ghuluwihi fi taqlid, kwa sababu ya ghuluu yao katika taklid, katika kuwafuata mashekhe. Nukta hii inafichikana kwa wengi katika wajinga kwa sababu ya kupinduka mipaka katika kuwafuata mashekhe. Wayadhunnu anna ar-radda ala mu'azzam min 'alimin wa salihin tanaqqus bihi, alafu kwa kidhani kwamba kumrudi yule ambaye anaheshimiwa anatukuzwa katika maulama au waja wema ni kumkosea heshima. Walaysa kadhalik, jambo haliko hivyo. Wabisababi alghafla an dhalik, na kwa sababu ya kughafilika na jambo hilo na kipengele hiki na nukta hii, tabaddala dinu ahli alkitab, ikabadilika dini ya ahli alkitab. Fa innahum ittaba'u zallati ulamaihim, kwa sababu wao walifuata wanapoteleza maulama wao, wakafanya taklid, kila kauli ya wanaochuoni wao wakaichukulia kwamba ni kauli ya kufuatwa. Wa a'radu amma ja'at bihi anbiya'uhum, wakapuuza yale ambayo wamekuja nayo manabii wao. Hatta tabaddala dinuhum watakhadhu ahbarahum wa ruhbanahum arbaba min duni llah fa ahallu lahum alharam wa harramu alayhim alhalal fa'ata'uhum fakanat tilka ibadatuhum iyyahum fakana kullama kana fihim ra'isun kabirun mu'azzamun muta' 'inda almuluk qubila minhu kullu ma qala. وتحمل الملوك الناس على قوله وليس فيه من يرد قوله ولا يبين مخالفته للدين إلى آخر ما ذكر. Kuna wakati kweli tunaweza tukasema hii kauli ni ya Sheikh bin Baz, hii kauli ya Sheikh bin Uthaymeen, ijapokuwa sisi tumebainisha kwa uzuri kabisa kwamba mawqif ya Sheikh bin Uthaymeen, na hii itakuja pia ni hii, mawqif ya Sheikh bin Baz alayhi rahmatullahi ta'ala ni hii. Lakini baba pana lugha za uchochezi na kulazimisha kwamba sisi tunawakosea adabu maulama, kwa sababu tumeona kauli hizi situziache kwa sababu labda zinakwenda kinyume na hadithi na maelezo haya ya ulama. Kwa hiyo kuna lugha za uchochezi, lakini watu hao hao kwenye darasa zao na wao wanazijua nafsi zao, wanaweza wakakosoa vitabu vya ulama kusema kwamba hii kauli si sawa kwa sababu ya hadithi hii, maneno haya si sawa sawa kwa sababu ya kaida hii. Ukakosoa maneno ya alim, mwandishi wa kitabu, bali wakati mwingine maimamu, watajiwa Imamu Shafi'i, Imamu Malik, akasema kauli yake si sawa kwa sababu imekhalifu hadithi hii, labda katika masala ya albayani bil khiyar, khiyar ya majlis, khiyar ya kadhaa, akasema ukisomesha vitabu asema kauli hii si sawa kwa sababu imekhalifu kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Au wakati mwingine watumia kaida kukosoa maneno ya imamu, maimamu wakubwa, lakini watu hao hao wanataka kuwashawishi watu na kuwaaminisha kwamba sisi tuna utovu wa nidhamu na adabu kwa maulama, kwa sababu tunaona hii kauli sisi tuifuata kwa sababu ya hadithi imekuja hivi na hivi na maulama wameeleza hivi na hivi na hivi. Kwa kuna lugha za mitego na uchochezi na kulazimisha kwamba sisi tunakosa adabu na maulama. Lakini pia nataka niseme kitu kimoja kabla ya kuanza majlisi yangu, niseme kama alivyosema Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu, maneno ambayo yamenukuliwa katika Hilyatul Awliya ya Abu Nuaim, anasema al-haqqu thaqilun mari wal-batilu khafifun wabi, ilivyo haki ni nzito, lakini hatima yake ni nzuri, na wafuasi wapenzi wa haki ni wachache, lakini yule atakayeshikamana na haki hatima yake ni nzuri, na batil ni hafifu, wafuasi wake ni wengi.
Batil ni hafifu, ni nyepesi sana, wafuasi wake ni wengi, lakini hatima yake ni mbaya, mwisho wake ni mbaya. Japokuwa watu wengi wataipenda batil na kuona ni jambo sahali, jambo jepesi, wakalishabikia, lakini hatima yake ni mbaya sana. Haya maneno niyasema alafu niache hivi hivi.